Wangu. Yaani hiyo jana mimi nimekaa mtaani, nikaona nakusubiria na kusubiria, nimechoka, nimekumisi vibaya. Nimesogea sogea mpaka kwenu. Ila kukanyaga hiyo ardhi ya kwenu ndio shughuli. Maana pale kwenu kama usalama wa taifa. Geti la kwanza kulivuka tu unaweza kukuta askari maji. Ukavuka la pili ukakuta askari msitu. Ukavuka la tatu ukakuta askari anga. Yaani pale kwenu mna askari mkali. Kaka yako yule akishashikaga panga mimi ndo ninapochanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nimeishia kurudia kichumini tu pale, nimepiga hatua mbili tatu nikaona hapa naenda kuitoa roho yangu. Nikarudi sema bora tulivyokutana hapa mpenzi wangu.
Kakaangu, yani elewa si. Yaani kukukuta na dadake kokote pale. Hicho kipanga lake chako utakijua.
Wangu sikiza nikwambie. Yaani mimi nilikuwa nawaza hata nifanye mpango nilete barua kwenu. Sema sasa nikiwaza yule kaka yako alivyo kama Predator. Baba yako na ule uchebe ndo naona kabisa Osama bin Laden.
Wewe kama unataka kuja sema tu siku nikupeleke pale. Ambayo yuko lipo wapi?
Utanikimbia wewe.
Siku lakini mambo haya vichochoni kaka kitukuta.
Kichochoroni mimi nakuja tu hivi sio kwa kupenda. Ni kutokana na itikadi za kaka yako mvuta mpanga kama Mjapani. Lakini ungakuta kwamba ni yule mtu wa hambo tunaongea sometimes tunakutana hata road tunakuliziana, si mzee wa kuchoma wewe. Tunakuliziana namna gani vipi? Mbona maisha angeenda? Sema sasa hapo kwenye ubandudi wake ndio anaponichanganya akili. Kwa kama barua inaruhusiwa kuleta kwenu. Ya Mungu mimi naleta barua.
Sasa unaogopa utahitaji barua.
Sasa wewe sasa unaanza kutangulia kule kutengeneza uwanja utaki vizuri kwa mchezo. Sio upo lakini.
Yaani fanya ukimbie kaka, huyu anakuja sasa hivi. Kimbia, anakuja, kimbia.
Oya, vipi hapo? Unafanya nini? Hamna kitu vipi? Upo majanini hapa afu chini ya mnazi.
Unafikiri unamsubiri akaenda hapo nyumbani kwao, ukasema ataenda kwetu leo, unamsubiri.
Oya, angalia upo chini ya mnazi hapa, nazi zinaangukaga, usije ukapasuka ndonga lako hilo ukatutia hasara maisha ya kweli. Ujue we mwali wetu ujue.
Sana.
Au sio? Nilizani uko na matozi wenzako. Ah, ndio achezesha sasa hivi.
Wewe njoo, uoga kashaondoka.
Upande mbaya.
Muone jasho inapomtoka.
Huyu kaka yako ana matatizo gani?
Yaani jasho inapokutoka. Wewe ndio kusema kaka yangu sijui nini sijui ulikuwa unakimbia lisi.
Mimi angekuja kistaarabu tunakaa tunaongea, lakini sio kama vile wewe kaka yako mwenyewe unamjua yule ni zaidi hata predator. Akivamia sehemu ni maangamizi tu yanatokea. Na yaani sometimes anakuja akitulia tunaweza tukaongea.
Wewe mama na mama Amina, njoo. Sitaki kusogea. Wewe unafanya nini na sister yangu?
Kaka, nisemegi samahani.
Nini shemeji yako nani? Unafanya nini na dada yangu chini ya mnazi? Mnazi ukimwangukia je?
Basi yaishe. Mimi tulikuwa tunaongea tu masuala ya kuleta barua nyumbani, sio alisema baba hayupo sijui.
Unaongea na mimi omboi, look my eye.
Nakuona kaka, nakuona shemeji yangu mwamu. Basi tu nisamee basi, hutonikuta tena na ndugu yako kama hivyo maisha yanavyoenda.
Oya. Nisikilize omboi, yani nyie matozi mimi siwafagili hata kidogo, yani kwenye pilika pilika zangu mnaniingilia afu mimi siwapendi, yani mnanichukiza yani. Oya wewe una nini kwanza? Usongee hata mambo mengi. Kaa chini. Kaa chini. Nisikilize uwe sharobalo. Yaani kwenye kita hiki mimi siwafagilia hata kidogo yani. Yaani mnacheza na masista zangu mnachukulia baridi uongo.
Tuko naongea tu masuala ya kuja kuleta mahari sijui, si ndio mpenzi?
Oh, unaongea na mimi babu, mahari gani? Oya wewe. Yaani siwapendi afu nawachukia na watamani hata niwang'ate yani niwatafune afu niwatupe. Oya wewe mshamba. Oya wewe. Huyu ndo rafiki yako ulikuwa unamsubiria hapa chini uongo. Usiniambie hapana babu. Oya wewe.
Sikia kakaangu, oh shemeji, sikiliza nikwambie.
Ngoja. Nani shemeji yako wewe? Kaa chini.
Kaka sikiliza
Oya omboi, kausha.
basi basi ndugu yangu, basi tuaishe. Fresh.
Mchanganyano.
Taka hii saa nimenunua.
Oya kausha omboi, oya nitakukata kimba sasa hivi, usinizoee ujue mimi sio Mungu wako.
Ndugu wangu nimenunua 15,000.
Alhamdulillah.
Tusifanyane hivi ndugu yangu.
Oya nuna babu.
Unajua tunakuja kuoa tena nyumba.
Oya dia.
Ongea basi na kaka yako.
Oya babu, unaongea na mimi babu, unaongea na nani? Umeona hii sura? Hii sura popote utakapoiona na uambie na mabashenzio. Oya, nyie matozi yote siwafagilii, afu siwapendi. Macho macho. Jikoroge tena afu uone. Jichimbe. Jichenge. Oya. Ndo rafiki yako yule uongo. Shuka chini kanyaga tondoke. Oya, sikulembi. Shuka chini kanyaga tondoke. Babu, shuka chini kanyaga tondoke. Niletea mapenzi. Jichenge. Tulia hapo, unaenda wapi?
Hamna.
Wewe mshamba, nilikwambia nini mara ya mwisho?
Hamna, ulisema niondoke katika mkoa huu.
Asa vipi sasa, mbona unaingilia mita ya watu, unakaa tu, una relax, unachukulia poa, unajichomoa betri?
Hamna, baada ya kuondoka mimi kwenda kumwona mama, akaondoka kakaangu, ndo kaniachia genge hapa.
Baridi sema, sio kesi mdogo wangu, ila mi dharau sitakagi.
Ndio.
Machungwa shingapi?
150, 150, 100, 100, ndio biashara mwisho mwisho hata ya bure.
Oa babu, nyosha maelezo, machungwa bei gani?
150.
Oa, nilishakwambia mimi sikupendi na kuchukia kinoma, yani kubaba, natamani nikutoboe macho ni atafune.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Asante. Leo mna matikiti?
Matikiti leo hamna, leo ameisha, leo kuna wiki ijayo hivi.
Okay, fanyeni mwende sokoni pale.
Mdogo wangu, lakini hapo si ni fresh mdogo wangu.
Fresh baza.
Au sio? Sasa nisikilize kwa mara ya mwisho. Yani warning hii ya matatizo. Oya, nisikuone tena na dada yangu. Alafu nikikuona, oya, yani hayo macho nayatoboa naweka kwangu mimi na kuwa jumla na macho haya, macho macho.
Manne.
Dada, samahani mara moja. Da, vipi dada yangu?
Salamu.
Sema nini da sister? Ujue toka bondeni kule nilikuwa naangalia kodi zako, yani moyo wangu ulivyokuona tu umepiga pap, yani mara tatu pu pu pu. Mimi nimekuelewa sister.
Kaka.
Yeah.
Si muda nimekutana nao unaongea kama utafikiri afande. Sasa hivi umeanza kuwa padri. Mbona ni vitu vinavyokuwa ni negative haviwezi kukaa sehemu moja?
Amna. Umeona zile mambo zile pale zile sister yangu? Yani so mimi ule, ila one time mwezi wa 7 siku na kipupwe. Basi na sisi binadamu maisha yetu yalokuwa magumu na akili nazo zinapeperuka sister.
Yaani sasa huwa kinakukutaga nini mpaka unakuwaga vile?
Sijisikii chochote ila achana na yale. Ona, mi fanya mpango tuishi basi sister. Mi nimekuelewa kweli, penda hiyo figa, penda huko kwa juu body hiyo. Fanya hivyo basi. Hata mawasiliano basi dada.
Toa simu yako.
Da sister. Issue za simu, mchongo wa simu dharau. Ma mtu. Mi simu sina ila usikonde wala nini, mi mwenyewe panya road afu ile ile. Nipe siku hii na dakika hizi siku mbili tu mi napata simu baridi, tutakuwa tunabonga nini malavu ni. Mi nimependa figa yako hiyo, yani Una body fulani hivi chuma.
Umeona ile nyumba ya rangi ya ile yenye vioo ile? Hii hapa. Inaonekana hapa.
Ya ile.
Ehe. Sasa kwa nyuma yake. Hii sio yetu ila kwa nyuma yake.
Ya. Uko pale hivi katingi.
Yeah.
Baridi mamtu. Sema fanya hivyo.
Karibu.
Asante.
Kama hivyo nilivyokuwa nimekuambia. Nimekuja kukusalimia kaka, lakini sina muda mwingi, mimi naweza nikaenda tena mjini.
Yangu mpendeza. Hadi la uko mjini.
Asante. Asante mwana.
Ah, niambie.
Ehe. Yule jamaa mnaendeleaje?
Mwenzangu kama juzi ndo sijamuona. Vipi umemuona?
Mimi kuna muda namuonaona lakini sio yani siko makini naye sana.
Basi nishtulie, mwambie namuulizia.
Hai. Wewe tena.
Chukua nyanya ngapi? Chukua nyanya mbili hapo. Mbili kama mbili.
Kama nyanya mbili.
Mbili hizo hizo zinatosha. Kuna bajeti hapo, ushaanza bana.
Sasa nitafanya kama ulivyokuwa umenielekeza, lakini hapa muda umeisha sana, nataka niende nikamwahi kaka ndani.
Haya vizawadi vyangu.
Asante. Zawadi sijabeba kwa ajili yako, lakini njoo angalie vile vigauni gauni ambavyo labda unaweza ukahisi kwamba unaweza kuvitumia, utavicheki. Ila usisahau kama umeolewa. Sawa. Basi Mungu akupende shoga.
Vipi?
Ngoja kwanza, wewe mzoka nini?
Ndio mimi yani.
Wewe uliniambia kwamba unaenda nyumbani.
Safari ile imegairishwa baada ya kwenda mimi kaenda kakaangu.
Jamani njoo kwanza. Jamani, yani siamini. Kwanza nilikuwa nimeshaanza kuwa na wasiwasi kwamba sasa hivi jamani jamaa yangu sasa hivi ashaondoka, sijui nitakuwa napiga na nani story.
Sasa ndio kama Mungu vile kama akanipumzisha mimi kaenda kaka.
Sasa shida sasa hivi pa kukutana, sasa tutakuwa tunakutania wapi?
Sasa hivi genge nipo pale nauza genge muda wote nipo gengeni unakuja pale fresh.
Machungwa, parachichi, tango.
Yapo kibao. Maparachichi, machungwa yapo kibao, wewe unakula kula fresh.
Nitakula kula.
Mapema sana.
Lakini kakaangu sasa akija kukukuta pale.
Kakako ukishaongea naye ameisha.
Yameisha. Ai jamani sasa hivi.
Free yani.
Jamani sasa hivi kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nakuja muda mwingine nakuja nalala. Si kakaako si hayupo.
Wewe tu yani wewe nipo mimi na genge.
Kwa sasa hivi gengeni pale.
Sasa hivi nipo peke yangu nini fresh yani muda wote uje pale.
Si.
Genge. Oya, nyumbani. Kumbe babako nyumbani. Omboi, nilikwambia nini mara ya mwisho?
Nisamehe dadako.
Unajikuta baba huruma sana.
Hamna.
Oya. Unajichomoa betri. Mara ya mwisho nilikwambia nini?
Hamna. Nisamehe dadako. Ila mimi nimemsalimia tu hapa.
Umemsalimia ndugu yako yule.
Hamna.
Kumbe babako nyoosha yule ndugu yako.
Hamna, njiani tu nimemsalimia, nimempita tu namsalimia hapo.
Oya, nitakuja kuanzisha system watu kibao wanione mimi mtu mbaya afu mimi mafia. Mimi sitaki nionekane mafia. Kumbe babako. Teo mambo ya kijinga. Oya, tulia kumbe babako.
Bali.
Tulia. Wewe unajizima data.
Hamna.
Kumbe babako. We mshamba unatembea na dada yangu afu mimi nilishakwambia sikupendi, sikufagilii hata kidogo. Kumbe babako.
Ndio. Nisamehe.
Shani.
Oya, omboi nitakuchinja. Rudia. Mshamba ni kaa vizuri, kaa kisoja, kuba babako nitakukata kimba.
Baridi baridi.
Chokoni unachukulia baridi kuba babako. Sura kama mamako mdogo, vua singleti vizuri. Vua chapu. We, tulia kwanza. Oya, umeiona hii macho? Oya, raundi nyingine nitaanzisha system ya kuja gengeni kwako pale na katakata machungwa yote afu na yala mimi mwenyewe afu cha kuniambia hauna.
Ndio.
Umeelewa mboi? Nisikuone tena na dada yangu. Inuka juu. Oya.
Samee basi.
Vua oya, mi sio brother yako ujue mboi. Mi sio kaka yako. Una udugu na mimi? Una udugu na mimi?
Hamna basi.
Vua bukta. Saula. Saula mboi. Ha? Unatisha mbio za kato.
Chapu hiyo. Nini?
Utaleta salamu mtoto.
Wewe hebu nisubiri wewe. Watoto kila siku wao.